Mambo kama hayo pia yanaendelea katika kaunti ya Kirinyaga, mtazamaji. Hivyo basi hivi sasa wacha nikupeleke moja kwa moja katika sehemu hiyo ambapo mwanahabari mwenzangu Murimi Mwangi hivi sasa anatujia kutoka kaunti ya Kirinyaga ili atuarifu na kinachoendelea katika sehemu hiyo. Murimi, labda upande huo wa sehemu ya kati ya Kenya kunaendelea nini kwa sasa?
Namshukran sana Manzu. Nilipo ni katika kituo kikuu cha kujumlisha matokeo ya kura kutoka kaunti nzima ya Kirinyaga. Awali nilikuwa nimefanya matembezi kwenye maeneo bunge katika kaunti hii. Mahala pa mwisho nilipokuwa ni katika kituo cha kuhesabu kura katika eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, na nilipokuwa hapo basi hakukuwa na utangazaji wa washindi. Afisa msimamizi hapo akanifahamisha kuwa wangali wanafanya kujumlisha na kukagua matokeo wanayoyapata kutoka kwa maeneo ya kupigia kura. Manake wajua kuna yale matokeo yanayowafikia kupitia kile kifaa cha KIEMS na pia kuna matokeo yaliyochapishwa kwenye karatasi wanayoita form 34A, na hivyo lazima waweze kukagua matokeo hayo na kuyafananisha na yale yaliyo kwenye hizo karatasi zilizochapishwa za matokeo, ndio kuweza kuwafikia maamuzi kabla ya kufanya matangazo ya nani ameshinda kiti cha uwakilishi wadi, uwakilishi bunge. Na amenifahamisha kuwa kufikia labda dakika 30 kutoka sasa, labda tukao tukirejea huko katika eneo bunge la Kirinyaga ya Kati kuweza kufahamu matokeo walioweza kuyapata. Ila hapa nilipo, afisa msimamizi wa matokeo katika kaunti nzima ya Kirinyaga ananifahamisha kuwa angali hajaweza kupokea matokeo rasmi kutoka maeneo bunge manne katika yanayoijumlisha kaunti hii ya Kirinyaga, na mambo ni kama hayo, lakini labda tupate maelezo mafupi kutoka kwake, maanake kumekuwa na maswala mengi hapa katika kaunti ya Kirinyaga. Mwanzo tuanze na kinyang'anyiro cha useneta. Nilifahamishwa kwamba kuna mwaniaji mmoja ambaye mlilazimika kuongeza jina lake kwenye karatasi ya kura mkiwa mmechelewa sana. Jina lake liliweza kufika kwa kile kifaa cha KIEMS? Manake nimekuwa nikitizama matokeo naona tunayapata ya ugavana, urais, lakini ya useneta hapa tungali hatujaweza kuyapata.
Haikuweza kufikia kwa wakati nzuri, kwa hivyo hayuko kwa hiyo KIEMS. Ndio.
Na labda mtatumia njia gani kuweza kujumlisha matokeo yake?
Sasa kwa sababu alikuwa kwa ballot paper, tutatumia ile forms ambayo tunaita form 38B na 38A ambayo imetoka kwa vituo vya kupigia kura. Ndio.
Na nimefahamishwa kuna hayo matokeo ambayo yanachapishwa kwa hiyo karatasi 34A na kuna yale matokeo mnapata kwa KIEMS. Ni yepi ya mwisho iwapo kuna tofauti kati ya matokeo hayo, ama ni vipi mnaweza kukagua na kujua ni yepi ya ukweli?
Tutatumia hizo za na 34A na 34A ningependa tu kuweka kinaga ubaga ni ya president peke yake. 35 ni ya member of the parliament, alafu 36 ni ya mwakilishi katika wodi. Ndio.
Na tunapozidi kutarajia, manake wakaaji wa kaunti hii wangali wanasubiri kujua nani ameteuliwa katika viti tofauti. Tuseme wataweza kujua gavana wao kirasmi kufikia saa ngapi? Manake kuna yale matokeo yanayofika Nairobi na labda yanachapishwa kwenye tovuti yenu, lakini matokeo rasmi wataweza kujua saa ngapi hivi?
Matokeo rasmi tutapata tutakapopata ile tunaita form 37B ambayo itatoka kwa constituencies, na hiyo ndio sisi tutatumia kujumlisha kura ambayo tutaweka kwa ile tunaita 37C. Kwa hivyo yetu itakuwa ni ile tunaita C series, na hiyo tu itatokana na wakati maeneo bunge haya yataleta matokeo yao hapa kwetu katika kituo hichi kikuu cha kujumlisha kura ya kaunti. Ndio.
Na labda saa ngapi hivi waweza kutupa muda?
Kwa sasa siwezi kukueleza kwa ukweli, lakini kuanzia sasa tunatarajia pengine wa kwanza anaweza kufika. Ndio.
Na labda wa kwanza anaweza kuwa ni eneo bunge lipi?
Kulingana na uzito na idadi ya wapiga kura, pengine itakuwa Ndia, alafu ikifuatiwa na Kirinyaga ya Kati na Gichugu, alafu Mwea. Mwea ndio kubwa zaidi.
Na tutazidi kuzungumza tukikagua yanayoingia hapa katika kituo hiki. Ila kwa sasa Manzu, labda nikusomee tu yale matokeo ambayo yanajumlishwa kwa pamoja kutoka kwa vituo vya kupigia kura, yale matokeo ambayo yametiwa kwenye tovuti ya IEBC, na nitaweza tu kukupa ya mwakilishi wa kike na gavana, manake kama ulivyosikia kutoka kwa afisa msimamizi wa uchaguzi katika kaunti hii, yale ya seneta itawalazimu kuyafanya wakitumia Karatasi za kuchapishwa za matokeo, manake hawakuweza kuingiza jina lake kwa kile kifaa cha KIEMS, manake jina lake liliongezewa kwenye karatasi ya kura dakika za mwisho mwisho kufuatia maamuzi ya mahakama ya juu hapa katika kaunti ya Kirinyaga. Kwenye kinyang'anyiro cha ugavana, kwa matokeo ambayo yamo kwenye tovuti ya IEBC, anayeongoza kwa sasa ni Anne Waiguru wa chama cha Jubilee, na kufikia wakati nilipokuwa nikitoka pale ndani alikuwa na jumla ya kura 157,000, akifuatiwa na mwaniaji wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ambaye kwa wakati huo alikuwa na jumla ya kura 118,000. Na kwenye kinyang'anyiro cha uwakilishi wa kike katika kaunti hii ya Kirinyaga, mwaniaji wa chama cha Jubilee kwa jina Purity Ngirici ambaye alikuwa kwa chama cha Jubilee alikuwa na jumla ya 212,000 kama kura zake, akifuatiwa na mwakilishi wa sasa Winnie kwa jumla ya kura 68,000. Na hayo ni matokeo tu ambayo kama nilivyoweza kusema awali ni yale ambayo yameweza kujumlishwa kwa kutumia kifaa cha KIEMS kutoka kwa vituo vya kupigia kura, lakini maamuzi rasmi yatatokea wakati ambapo maafisa wasimamizi katika maeneo bunge yote manne katika kaunti hii ya Kirinyaga wataweza kupata zile karatasi zilizochapishwa za matokeo kutoka kwa vituo vya kupigia kura na kuvijumlisha. Na kama nilivyoweza kukufahamisha awali, tukitoka hapa tutakuwa tukielekea kwenye kichumba cha kujumlisha kura za eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, na hapo ndipo tutaweza kuweza labda kufahamu ni kina nani wameteuliwa kama wawakilishi wa wadi na hata mbunge, na pia tuweze kupata matokeo rasmi ya rais kutoka eneo bunge hilo. Kwako Manzu.
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo Murimi Mwangi hapo kutoka katika kaunti ya Kirinyaga, ambao ametuletea matokeo ambayo ameweza kuyachukua hivi sasa katika kituo maalum. Ndicho kituo kikuu kinachochukua hesabu yote ya kura ambazo zimepigwa katika sehemu hiyo. Hata hivyo, anasema bado matokeo yanaendelea kuingia na hata ametuelezea ni nani na nani ambaye anaendelea kushindana hapo, kando na pia ile kura ya seneta ambayo ilikuwa na changamoto hapo awali kupitia mahakama, lakini baadaye vile vile ikaweza kupitishwa. Bado.